Taratibu, hana haraka. Akamkamata, vipi wewe unatoka wapi? Hataki kusema. Akanipigia simu, huyu mtu keshakuja huku, lakini kila nikimuuliza wapi unatoka, kusema haongei, kuongea haongei.
Shida yangu, huyu wa pili naye ana hatia kwa kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefika maeneo ya Pete Makadara baada ya kupata taarifa ya uwepo wa tukio la udhalilishaji ambalo limemkuta moja kati ya binti ambaye anaishi katika maeneo haya. Ni tukio ambalo la kusikitisha, lakini pia ni tukio ambalo huenda ikawa si kitu cha kushtusha sana kutokana na matukio ya aina hii. Zanzibar imekuwa ikitokea mara kwa mara, lakini pia watu wamekuwa wengine wakiyafumbia macho, lakini wachache wamekuwa wakiyafuatilia katika vyombo mbalimbali vya sheria ikiwemo jeshi la polisi, lakini pia mahakama pia. Si tumefika hapa kuweza kujua ni jinsi gani au namna gani tukio la udhalilishaji ambalo amefanyiwa binti huyo wa miaka 15 mpaka 16 lilivyotokea na hatua gani wamechukua. Lakini kikubwa ni kwamba uhusika wa picha, sauti pamoja na majina ya wahusika hawa tumeiweka pembeni iwe ni siri kutokana na matakwa ya tume ya utangazaji, lakini pia sheria za utangazaji hazituruhusu kuweza kuwaonesha sura halisi, lakini pia kuweza kutoa majina yao halisi pamoja na vitu vingine. Tuko hapa na mmoja kati ya wanafamilia, naye pia anatueleza kabla ya tukio hilo, baada ya tukio hilo, nini ambacho kimeendelea. Hebu tueleze kwa kina kabla ya tukio hili, yani mtiririko mzima wa tukio kabla ya kutokea mpaka kufikia pale ambapo imefikia hivi sasa.
Kabla kutokea, huyu mwanangu aliondoka hapa kwenda kulala kwa dada yake huyu hapa. Sasa alipofika akaondoka na ndugu yake mdogo. Alipofika kule kwa dada yake, yule ndugu yake yule mdogo akasema mimi sitolala kwa dada, nirejeshe nyumbani. Ikabidi achukue yule yule amrejeshe nyumbani. Kumrejesha nyumbani akafika naye njiani, hakufika naye hapa nyumbani. Akaja peke yake. Kufika hapa namuuliza, mbona umekuja peke yako saa hizi usiku, makamu ya saa 2 usiku? Akaniambia kwa mimi nimekuja na dada, dada yako yuko wapi? Yeye kafika hapo njiani. Kwa hivyo amerudi tena kwa dada kwenda zake kulala. Haya, mimi sikushughulika tena, najua ni kawaida. Mume aka hayupo, anapiga simu, aje fulani aje alale. Tumekaa mpaka makamo ya saa 4. Bibi ananipigia simu. Mama we, huyu ndugu yangu mbona hajaja mpaka muda huu? Hajaja. Kama mbona kwa nyumbani kaondoka zamani. Huyo mwenzi alikuja naye hajafika naye sasa huko nyumbani. Kaondoka zamani sana huko. Hata sasa hivi saa 4 hajafika. Kapitia wapi? Sasa nao wanangu wengine wadogo wadogo wakamfuata huko Vyamboni, labda yuko TV ni kwa fulani. Mfuateni, wamekwenda hajamkuta. Labda kana nyumbani kwani kwa fulani akwenda akazunguka akacheza. Hajamkuta. Labda yuko kwa fulani, mcheza wake mwenziwe fulani hayupo. Mote hayumo, mote hayumo. Sasa kaendea wapi sijui. Watu wamerudi nyumbani, hamkumuona, hatujamuona. Tunachezesha simu tu wakati huo. Tumekaa mpaka makamo ya saa 6 kasoro. Tena sasa hatujui tukamtafutie wapi sana kweli. Na ndio ishakuwa usiku. 6 kasoro huyu bibi anamuona. Taratibu, hana haraka. Akamkamata. Vipi wewe unatoka wapi? Hataki kusema. Akanipigia simu, huyu mtu keshakuja huku, lakini kila nikimuuliza wapi unatoka, kusema haongei, kuongea haongei. Haya, laleni mpaka asubuhi. Asubuhi tutajua moja. Asubuhi kufika kamkamata kwa bakora, bado hajasema. Twende nyumbani, anataka kuvaa fomu aende skuli, akamwambia skuli usiende. Twende tu nyumbani. Wakabururana mpaka hapa. Kufika hapo na mimi kama mzazi nikamata bakora. Nataka unieleze wapi unatoka. Tena unieleze wapi ulikuwa na nani? Nyumba gani ulikuweko? Kumpiga kama mama usinipige. Mimi dada sikumwambia maana yake kanipiga. Haya mimi sikupigi. Kwa unieleze. Vile vile akakataa, nikamtandika mikwaju. Wa kwanza, wa pili akanambia. Nilikuwepo hapo njia ya kwa Kakunguni na babu. Huyu mtoto anaitwa Yusuf, lakini jina la kuchokoza anaitwa Babu, lakini kama maarufu wake Babu.
Ndio mlikuwa wote, nataka uniambie uzuri. Ulikuwa na babu, wewe babu ulikuwa mnafanya nini na babu? Kanambia, akanihadisia story. Story gani? Ile jambo ndo nalihifadhi. Ndio najua tena. Wakenda wakasaka, tulipokwenda huko akanifanya ile jambo fulani. Ndio nilivyokufa anaambia nataka unieleze uzuri. Yeye tu peke yake au na kuna na mwingine, nikamwongeza mkwaju mwingine. Si peke yake, yuko na chai. Yaani huyo wa pili jina lake Hassan. Yeye ndo ananifanya sana sawa, sio siku moja na mbili, yeye ndo kila siku ananifanya. Hii. Nikapogoka mimi kama mzazi, tumbo liliniuma. Haya. Ikabidi mimi pale nimwachie. Akashikashana eleza vile nikamwachia. Nikampigia simu Bisheha. Halo, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Uko wapi? Niko kwangu. Nakuja. Kama uko kwako nakuja. Unakuja kuna nini? Nikamweleza na tatizo. Kama kesi mimi usiniletee. Nikamwambia kama hii yangu kesi nenda, lakini hii ije kwako. Nadhani upo, mimi nakuja kwako nikueleze kesi yangu. Kesi gani? Ikabidi nimhadithie. Kuna 1 2 3 4 5 6 kama ilivyo. Nikamhadithia kama nilivyohadithia na yule mwanangu vile vile. Nikamhadithia. Akaniambia hii kesi hiyo kubwa mimi siwezi, mimi kesi ya udhalilishaji mimi hainifai, mimi sijui hivi. Akanitolea akatoa maneno kusala kweli pale. Nikamwambia sasa kama wewe sheha unanipa uamuzi, uamuzi gani nimenifanya kama mzazi? Maana hii kesi imekuletea wewe. Sasa wewe kuna nitoa kama muongozo unipe wewe. Pita njia hii, fanya hii, fanya hii, fanya hivi. Lakini wewe kuna nitoa hivi. Nifanye nini mimi sasa? Uamuzi utaujua mwenyewe wa kufanya, kama unajua uamuzi wa kufanya, wewe maamuzi ya kufanya. Kama mimi maamuzi yangu kichwani changu kinavyoniambia. Na mimi nisha panic, sijui chochote, sina mawazo yote tena mimi. Nikasema mimi zangu kituoni. Kama ushaamua kuna kituoni haya. Nikatoka na mwanangu hapo, tukachukuzana zangu konde, kuna kituoni. Kwa bahati baba watoto alikuwa hayupo. Nenda zake kondeni. Yupo mwanangu mwingine baadaye hapa nikamwambia kamfuate kondeni baba yako. Kama yuko mwambie anifuate kituoni. Kwa bahati alipoenda kule hajakutana. Na yeye anakuja hapa nimeshatoka sana kituoni. Tena niliporudi nikamuelezea. Kuna 1 2 3 mpaka ilipofika. Alifika siku kule kituoni ndio akachukua askari hatua kuna kumchukua yule mtu yule kijana. Lakini jioni wazee wake walienda wakamchukua yuko nje.
Kwamba alitolewa dhamana.
Sina uhakika, sijui kama watu wa dhamana, sisi hatujui, maana hatukushirikishwa jambo lolote na wale askari hajatushirikisha jambo lolote kuhusu huyo.
Vipimo vimepimwa vikaonekana hivi ambavyo vimeonekana, lakini sasa baada ya hapo, kama wazazi, hatua gani zingine ambazo zilifuata kuhakikisha kwamba haki yenu, haki ya mtoto, lakini pia sheria za Zanzibar zinatekelezwa ipasavyo?
Nenda kituoni. Kufika kituoni nikasema hicho kitu. Mbona hawa washtakiwa wawili, mbona mmoja akabaki nyumbani? Nikajibu hilo usiseme wewe, aseme mtoto, sio wewe. Niseme mimi, okay. Nikarudi sababu sikutaka kwenda kubishana. Nikamwambia mke wangu nimesharudi, lakini nimeambiwa niseme mimi, alisema mtoto hapa. Akaniambia kweli hakutaja wawili, kataja mmoja. Akaniambia mke wangu hapana, mimi nimesema wawili. Na akaniambia kwamba hatua za kisheria sina hivi, tuchukue mmoja tu. Akaniambia mimi bado sijaridhika. Ili niridhike nirudi tena kituoni. Nikarudi tena kituoni. Mzee vipi? Ananiambia mimi shida yangu ile ile, kwamba shida yangu huyu wa pili naye ana hatia kwa kuingilia mwanangu kinyume na maumbile. Hili siwezi kuridhika nalo. Kaniambia pale, kwa hivyo huyu itabidi naye akamatwe, achukuliwe, aletwe hapa. Kaambia okay. Kazi hiyo nikapewa mimi mwenyewe. Kwa hivyo jamaa na nini sijui itabidi ndio namjua na nini. Nikasema pia si kitu sababu na machungu. Nikakubali. Si yangu hiyo, ni yao. Lakini nikasema pote la mbali.
Yaani wamekupa kazi ya kuja kumkamata
Kuja kumchunga mpaka nimjue yuko wapi.
na
Sawa, nikaja nikafanya kazi hiyo. Na mimi nikasema namtafuta mtu mwingine kwa sababu mimi nikimbia sababu ananijua ati. Nikatafuta mtu mwingine, nikafanya hiyo kazi tukafanikiwa. Tukapiga polisi, nikapiga simu siwapati. Nimepiga toka jioni majira ya saa 10, sikumpata mtu yoyote mpaka asubuhi. Simu zao hazipokelewi kabisa kabisa.
polisi.
Polisi hiyo hawapokei simu. Nikasema labda tukakaa na nikasema hizi namba nilizopewa za baro ama za magari ya ng'ombe, kwa sababu kama namba za simu japo ningeambiwa sasa hivi anazungumza na mtu. Lakini kimya. Asubuhi mapema jua kuvuka tu, mimi nikachukua baskeli nikaenda kituoni. Nikamwambia jamani, nimekupigieni simu mpaka nimechoka, hampatikani. Lakini nimekuja na namba za simu hizi, yani za yule kijana mwingine ndio nituma mimi.
Mumpigie simu wasiliane. Naona jambo ni mafanikio mazuri. Kwa hivyo hakufanya shida, akapokea jamaa pale, akapiga simu. Akapokea huyo jamaa. Wakamuuliza uko wapi? Niko mahali fulani. Vipi? Akasema mtu huyu naye hapa. Ndio nimemchukua, nishafanya kila kitu, mnifuate mimi tu. Akafuatwa, na kweli akafanikiwa, akamchukua, akaenda kituoni. Kwa kituoni kabidi tukatakiwa tutoe maelezo mapya na afungue yale yake yeye peke yake mbali. Na tukafanya hivyo. Tukazungumza kama tulivyozungumza, ikawa tumefikia hatua nzuri kwa upande wetu sisi.
Kabla hajaandika kesi nikamwambia afande, hii kesi kuna watu hawa wawili walifanya hili jambo. Afande akanambia a hili jambo huyu huyu alomtaja mwanzo tu ndio tunachukua sie kesi. Mimi kama mzazi kusema la kweli nikaniumiza, lakini kasinga sina la kuzungumza, maana kama watu wao wenyewe ndio walivyopanga sheria zao. Maana ukazungumza hivi ukataja watu wawili atakosa haki zake. Haya nikanyamaza. Lakini lile nikasema nalo. Nikaja zangu hapa nikamhadithia mwenzangu, kumhadithia ni bado linasokota. Kuna mwanaharakati mmoja nikampigia simu. Nikamhadithia, akapiga simu akasema hawa kamatwe wote wawili. Hata kama kuna 10, kadhaa nikawataja au wote watumikie sheria. Nikasema basi mimi nikakaa kitako. Babu yule akakaa kama wiki kasoro kasoro kidogo hajakamatwa. Tena ndio alipoya Ridhiwani ndio ilipotoka mawio ndio yeye akaja akakamatwa.
Lakini inasemekana kwamba mmoja kati ya watuhumiwa wametoka nje. Je, ni njia gani ambayo imetumika kuweza huyo mtuhumiwa mmoja kutoka nje? Lakini pia nyinyi kama wazazi mmepewa taarifa gani juu ya mwenendo wa kesi hii?
Kwa kweli sisi hatujapewa taarifa yoyote. Sote wazazi wawili hatujapewa taarifa yoyote kwamba njooni tuzungumze kwa pamoja au kuna taarifa huu sisi tunamtoa, hatuna habari yoyote. Hiyo habari hatujui kabisa kinachoendelea. Sisi tunamuona yuko nje tu. Na tunahisi kwamba tukifanya kama leo tupige twende kule, kwa mbona yule yuko nje? Na kama juzi tuliuliza Ijumaa tarehe 5 ilikuwa ni mpango. Tuliuliza mbona huyu yuko nje, tukaambiwa yuko nje. Lakini jibu hatukulipata zuri kusema kweli sababu. Hatukulipata jibu la kwamba hili linaridhisha mzazi aliyetendewa jambo baya.
Kwa upande wa masomo imekaaje? Lakini pia ninyi kama wazazi sasa mnahitaji nini kifanyike au serikali iwafanyie nini? Kwa sababu tunazungumza raia yeyote ni mali ya serikali. Sasa nyinyi mnataka nini serikali ifanye kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa pande zote mbili, kwa upande wa mtenda na mtendewa?
Mimi kama mzazi, hili jambo tumeitikia wito wa rais wetu wa Zanzibar. Kwani kasema bila kuficha kwamba vitendo vya udhalilishaji sitaki kuvisikia, nachukia mno, na anayetendewa asinyamaze, aseme. Akinyamaza huyo ni mgomvi wangu. Kwa mimi hapa nimeitikia, nikasema niseme na nihakikishe kwamba vyombo vinavyohusika vinatenda haki kama mujibu ulivyo, kwa sababu wao ndio wahusika. Mimi wajibu wangu kufikisha ujumbe huo pale, na ni malalamiko yangu, nalalamika kwamba nimefanywa hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa mambo ya sheria na utaratibu, vyombo husika vinafahamu. Baada ya kufikisha malalamiko yangu, na malalamiko haya, tutoe maamuzi gani? Naambia wazazi wenzangu wote, inapotokea tukio kama hili tusinyamaze, wala tusimhofie mtu kwamba sura fulani au mwenzangu sana au rafiki yangu sana, tunakula pamoja na tunavua pamoja. Kwenye tendo hili la udhalilishaji tusiweke hisani wala huruma, kwani tukiweka huruma tunahuisha tendo kuendelea mbele na kupata nguvu. Na wala tusipokee pesa, kwa sababu tuna tabia vijijini, tuzungumze bwana, chukua 500,000 kesi hakuna. Hili naomba sana wazazi wenzangu tuliondoshe, tusichukue pesa isipokuwa tupate sheria.
Hao ni wazazi wa binti ambaye amefanyiwa ukatili kutoka maeneo haya ya Pete Makadala. Lakini pia binti huyu ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza, ya kwamba yupo katika masomo bado licha ya kuwa amekumbwa na tatizo hili, na inasemekana kwa mujibu wa wazazi ni kwamba watu wawili wamehusika kuweza kufanya shughuli hii au kumfanyia tatizo hilo. Lakini sisi kama sisi tumefika katika shehia hii, inatulazimu tufunge mguu moja kwa moja twende mpaka kwa sheha wa shehia hii Naye pia atueleze kwa upande wake, je, tukio hili analifahamu, lakini pia ni hatua gani kama sheha ameweza kutoa msaada au kufuata zile sheria kuhakikisha kwamba haki inapatikana.
Akanambia kwa nilivyopata taarifa kumuuliza mwanangu, ina maana ile suala si la leo, lakini limefanyika na watu wawili na huyo mmoja lilitokezea kuwa jana hivyo. Sasa je, unanishauri nini? Maelezo yake yeye. Unanishauri nini yeye mzazi? Nikamwambia mimi ushauri kwa suala hili kwa kwangu mie kulichukua ofisini pangu hata, lakini madamu wewe mwenyewe umechukua uhakika kwa mwanao tendo hili limefanyika, basi naomba uelekee kituoni uende ukaliripoti, kwa sababu mimi niko hospitali naumwa. Akanambia sawa, je, nikienda kule nitapokelewa? Wakati mimi karatasi sina. Nikamwambia utapokelewa madamu umekwenda na tatizo, wakati mimi uko siko, lakini utapofika kule ukipua karatasi ndio utaniletea mimi, nitawapeleka wahusika. Matokeo yake kwa siku ile tena sikupata maamuzi yoyote. Hata siku ya pili yake asubuhi ndio nikasikia kwamba kuna yule mtoto kachukuliwa kapelekwa hospitali na dada yake, mpaka kapelekwa kituoni kwanza. Kituoni akatoka akaenda hospitali. Kufika hospitali akaenda kuangaliwa yule mtoto. Kwa nilivyosikia, kwa sababu taarifa tena hakunipa yeye mwenyewe, nasikia na madege ya juu tu. Kwa bahati kufika kule yule mtoto akatizamwa, kutizama kwa maelezo ya dokta nilivyosikia kwamba akaambua huyu kutokea kwa jana na leo na hii kwa siku tatu hakufanyiwa tendo, lakini huko nyuma ina maana mzoefu wa swala hili wa kufanyiwa yale. Yeye mwenyewe ndo akakamata pale pale akataka kama si kama ni leo, lakini tayari ile tendo limefanya nini? Limepita. Kwa vile wakarudi. Na kwa bahati nzuri kituoni kufika pale yule mtoto zile akili zake mwenyewe anavodai kwamba hazimtoshi vyema. Yaani mgonjwa mgonjwa anavyozungumza yeye mwenyewe mzazi. Na ukatazama ni kweli, kwa sababu kataja watu wasiopungua chungu nzima, lakini ikabidi pale wakaja kakamatwa ni watu wawili. Kwa nilivyosikia siku ya shuhudia. Kwa vile mimi tena nikakaa kwa siku ya tatu yake kama mzazi, tena mimi hakuja kunipa marejesho hata mamoja. Nikaulizia kituoni siku ya pili yake kwamba kwa nitoe karatasi ya dhamana, na nikapiga kwa mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo, umepata taarifa gani? Akaniambia nimepokea taarifa ya udhalilishaji na hawa watu walikwenda wapi hospitali, kwenda hospitali na washarudi, kwa hivyo na huyu kijana yumo ndani. Lakini naona jioni atapata dhamana. Kwa bahati kaja akachukua karatasi ya dhamana, akatolewa nje. Nimekaa kaa kama siku tatu nne, hata na juzi kishindo jana ndo akaja akachukuliwa huyo, yaani wa pili yake, akapelekwa kituoni. Huyo ambaye alimtaja mara ya pili akapelekwa kituoni. Pelekwa kituoni, amekaa juzi na jana. Jana akaenda akaja akachukua karatasi hapa, lakini dhamana haikupatikana. Kwa nilivyoelezewa na yeye mama mzazi wa mara ya pili, kwa yule mtu dhamana imekosekana na hivyo kachukuliwa yuko Tunguu. Mpaka hapo ndo nilipofikia. Wazazi tujitahidi kukaa na watoto ambapo pale tunapowapa riski tuweze kuwapa maliwaza na maelezo maelezo. Tujue kutwa nzima wanafanya shughuli gani, wanatembea sehemu gani, wanakaa mazingira gani na ya watoto wa watu, waachane nayo. Tuweze kuwapa nasaha kama hizo, tuweze tuwe nao karibu wale watoto, yani kwa kuwapa nasaha kutokana na masuala kama haya wasiyafanye kwa sababu si mazuri.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, sasa tukamsikilize kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Unguja atueleze namna ambavyo jeshi la polisi linaendesha au linafuatilia kesi hii. Je, kesi hii imefikia wapi?
Tukio la kwanza liliripotiwa lilitokea tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 baina ya saa 2 usiku na saa 5 na dakika 45 usiku, ambapo huko Pete wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 17 naye ni mshirazi wa Pete amemtorosha msichana mwenye umri wa miaka 15 na kumwingilia kinyume na maumbile pamoja na kumbaka. Upelelezi wa shauri hilo unakamilishwa katika kituo cha Jozani ili mtuhumiwa afikishwe katika chombo cha mashtaka. Lakini tarehe 5 mwezi wa pili pia imeripotiwa kesi ya huyo huyo binti Ambapo amelalamika pia kwamba mnamo mwaka 2020 siku na saa ambayo haijajulikana huko Pete wilaya ya Kati mkoa wa Kusini, kuna mwanamume mwingine mwenye umri wa miaka 24, huyu ni mtu mzima, inasemekana alimtorosha na kumpeleka porini msichana huyo huyo ambaye kwa wakati huo alikuwa na miaka 15 na kumuingilia kinyume na maumbile pamoja na kumbaka. Kwa hivyo kesi hizi zinakamilishwa katika kituo cha Jozani na kwa taarifa zitakwenda wilayani kupita na baadaye zitakuja hapa kwa RCO ili kuona hao washtakiwa wanakwenda mahakamani na shauri lao kuweza kusikilizwa. Sijapata taarifa hizo kwamba kuna mtuhumiwa mmoja katoka, lakini kama katoka watakuwa wameaminisha kwamba anaweza kuja, kwa sababu inavyoonekana huko nje kwamba masuala haya hayana dhamana, lakini dhamana inaanza wapi? Dhamana tunayozungumzia kisheria inaanza mahakamani. Polisi tuna muda ule ule wa masaa 24. Tunapomweka mtu tunabidi tumchukulie extension mahakamani au tunaongeza muda ule na pale hakimu atapokuridhia kufanya hivyo. Vinginevyo tunaweza akapewa dhamana huyo mtu na mahakama ndio chombo ambacho kinaweza kumnyima hiyo dhamana ikithibitisha kosa au ikitaka kuendelea na shauri bila kumpa dhamana. Polisi bado tuna masaa yale yale 24. Tunachokifanya kuzidi kumshikilia ni kuomba mahakama, na mahakama ikituruhusu tunaweza tukaendelea naye, lakini pia tunaweza tukampa dhamana kama tu hao waliompa dhamana wana uhakika wa kumpata pale ambapo atahitajika.